Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Hongera sana kwa kuiona siku ya leo, na umshukuru Mungu kwa kuiona siku ya leo. Siku ya leo nikwambie kwamba kwanza ni sherehe kwa kanisa, ni sherehe ya Mtakatifu Thomas Aquinas. Tunakumbuka Mtakatifu Thomas wa Aquino. Huyu ni mtakatifu aliyetoa maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na yeye anasifika kwa kuishi usafi wa moyo, kuishi useja. Maanake nini? Maanake ni kwamba aliamua yeye kutooa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na kweli amemtumikia Mungu kwa njia ya mafundisho yake. Ameandika maandiko mengi sana, amewafundisha watu wengi, ameliondoa kanisa katika vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa havijaeleweka, yeye amevielezea. Jambo la pili ambalo nataka niongelee, jambo la kwanza ndio hilo nimeongea tayari. Jambo la pili, Yesu anatuambia nini siku ya leo? Ndio jambo la msingi pia, kwamba Yesu anachotuambia ni cha msingi sana katika maisha yetu. Maana yake ni namna yetu ya kuishi, namna yetu ya kukabiliana na matatizo na changamoto mbalimbali katika maisha yetu. Yesu anatualika na kutufundisha juu ya ufalme wa Mungu. Anasema anaofanisha ufalme wa Mungu kama mbegu inayoota, kwamba inaanza inaota taratibu, baadaye inakuwa na mizizi, baadaye inaota inaota mpaka mwisho wa siku inaanza kuwa na matunda. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu anataka tuelewe hivi kwamba wazo juu ya ufalme wa Mungu lililopandwa katika nafsi zetu ni kama mbegu ambalo tukiamua kujenga maisha yetu juu ya hilo wazo litaleta matunda. Mtu anayeamka kila siku anamfikiria Mungu, ni wazo dogo, wazo la kumfikiria Mungu. Kila siku anamfikiria Mungu, hilo wazo litaanza kujionyesha katika maisha yake. Ataanza kutenda matendo mema, atakuwa mtu wa amani, atakuwa mtu wa furaha, atakuwa mtu wa upendo, atakuwa mtu ambaye hana wasiwasi na moyo wake uthabiti kwa Mungu, na muunganiko wake kwa Mungu utakuwa mkubwa. Neno litakuwa na matunda. Ndo wazo la ufalme wa Mungu ni wazo linalomhusu Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo anatualika hilo wazo tulibebe katika mioyo yetu ili liendelee kukua na tujenge katika hilo wazo, ili mwisho wa siku liweze kuzaa matunda katika maisha yetu. Na Yesu Kristo kwa kusema hivyo, chukua yale maandiko Mathayo sura ya 7 aya 24. Anasema yeyote asikie maneno yangu na kuyazingatia ni kama mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua iliponyesha, mafuriko yakawepo, mito ikafurika, na upepo kutoka kila mahali ukaipiga ile nyumba, lakini nyumba haikutikisika kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Kwa hiyo tujenge maisha yetu juu ya hili wazo, ni mwamba utakaotuwezesha sisi kuwa na matunda mengi duniani. Na katika somo la kwanza utakuja kuona kwamba linaongelewa kosa lililolifanya Daudi kwa Bathsheba, kwamba na yeye kwa kuwa ni binadamu alishawishiwa na akaanguka katika kishawishi kizito. Lakini ili kujua ili kosa la Daudi ni kukumbuka pia kwamba sisi tu dhaifu, kwa sababu ni mara ngapi tumekuwa tukikosea na tunasamehewa na Mungu. Ni mara ngapi tumekuwa tukikosea lakini bado tunaendelea kuishi. Mungu anatujalia mema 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 zaidi ya mema kila siku. Hasa ndio hivyo kwa Daudi kwamba hata Daudi alikosea, lakini mipango ya Mungu haikuharibika. Unapokosea, ninapokosea, tunachofanya ni kuwahi kumgeukia Mungu, kumuomba tubadilike. Ndio cha msingi hicho. Kwa hiyo siku ya leo tuzingatie mawazo hayo kwamba wazo la ufalme wa Mungu, wazo juu ya Mungu ni wazo, ni mbegu ambayo inatakiwa katika mioyo yetu, na mwisho wa siku ilete matunda. Kila siku tujenge maisha yetu katika hilo wazo. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.